Ndugu wa Tanzania, tunafahamu kabisa kwamba kuna changamoto kubwa ya gonjwa hili la Corona ambalo limeivamia dunia kwa ujumla, lakini pia hapa Tanzania pia kwa sasa tuna baadhi ya watu ambao tayari wameanza kuugua ugonjwa huu. Na kwanza nichukue hatua hii kuwapongeza viongozi wetu wa serikali kuanzia rais, waziri wa afya, waziri mkuu na taasisi zingine ambazo zimeshaonyesha jitihada kubwa ya kukabiliana na changamoto hii hapa nchini. Lakini pia nichukue fursa hii pia kuwapongeza watetezi wa haki za binadamu, wanachama mtandao wa asasi za kiraia zote ambazo pia na zenyewe zimeshaanza kuchukua hatua kadhaa dhidi ya tatizo hili la Corona. Tunafahamu kabisa kwamba ni tatizo ambalo litatukumba sisi wote kwa ujumla. Kwa hiyo kila taasisi au makundi mbalimbali ya kijamii yanapaswa kuguswa katika kuchukua hatua, na sisi kama mtandao tayari tumeshatoa waraka kwa wanachama wetu kuona namna gani changamoto hii inaweza ikafanyiwa kazi. Wakati mwingine tunasisitiza pia kwa wanachama, ikiwezekana maofisini huku kama kuna fursa ya kufanya hivyo, angalau kupunguza wafanyakazi kwa namna moja au nyingine, wengine wakiwa wanafanyia kazi nyumbani ili kupunguza ule mwingiliano kwa asilimia kubwa na kusambaa kwa maambukizi. Huo ulikuwa ni wito kwa upande wetu asasi za kiraia na wadau wengine, taasisi zingine ambazo si za serikali. Lakini jambo kubwa ambalo napenda kusisitiza ni kwamba baada ya waziri mkuu kutoa tamko la kufunga shule, vyuo na baadhi ya maeneo michezo, nadhani sasa ni muda mwafaka taasisi zingine nazo zikafuata amri hiyo ya waziri mkuu ambayo ilikuwa imetoa tahadhari kwamba taasisi mbalimbali lazima ziangalie namna gani zinaweza kufanya kupunguza msongamano. Sasa mimi naomba nizungumze maeneo makubwa matatu ambayo sisi kama wanasheria ni watu ambao tunafahamu kuna mwingiliano mkubwa sana wa watu. Eneo la kwanza ni katika vituo vya polisi. Vituo vya polisi tunafahamu kabisa katika vituo vya polisi kila kukicha watu wanakamatwa, wanawekwa kwenye vituo, wengi msongamano, wanakaa ndani kwa muda mrefu sana kule kwenye selo zile ambazo hazina hewa, hazina nini. Kwa hiyo eneo lingine ambalo linaweza likaleta madhara makubwa sana katika taifa letu ni katika vituo vyetu vya polisi. Kwa hiyo ninaomba sasa kwamba sisi kama wadau ambao tunafahamu kabisa changamoto hiyo, ni muda mwafaka sasa wahusika kuona kwamba ni namna gani ya sasa mkuu wa polisi katika taifa letu hili waone ni kwa namna gani wanaweza wakapunguza, wakarestrict kukamata kamata watu na kuwapeleka katika vituo vya polisi kwa wale ambao wanadhani wanaweza wakakamatwa na kupelekwa mahakamani moja kwa moja na kupewa dhamana. Kwa hiyo option ni kwamba watu walio katika vituo vya polisi wasikae kwa wingi, wapewe dhamana waondoke. Ukikamata mtu ameiba kuku, amekamata mtu amefanya nini, mpeleke kituoni, mpe dhamana, kesho yake mpeleke mahakamani na huko pia atapewa dhamana. Kwa hiyo mimi naomba kwenye upande huo wa jeshi la polisi waone namna sasa, ikiwezekana IGP atoe tamko la kutaka vyombo vyake vyote nchi nzima wapunguze kuwaweka watu kwenye vituo vya polisi kwa muda mrefu, itasaidia pia kupunguza maambukizi. Eneo lingine ni eneo la magereza. Magereza yetu mtafahamu kuna changamoto kubwa ya msongamano katika magereza, na kila siku watu wanaingizwa magereza wakiwa mahabusu au wakiwa ni wafungwa tayari. Kwa mfano katika eneo la Segerea tu pale takriban nadhani wafungwa wanaweza kufika watu walio katika gereza lile naweza wakafikia watu 2000. Na katika takwimu ambazo si rasmi ni kwamba wanaweza wakafikia asilimia 90 ni watuhumiwa tu, yani ni mahabusu. Then labda watu 200 au 100 ndio wafungwa hasa ambao wako katika ule utaratibu rasmi wa wafungwa. Sasa wale wengine wote ambao ni watuhumiwa karibu 1500 na kuendelea katika kwa mfano gereza tu moja kama lile, nadhani ni muda mwafaka sasa kuona namna gani sasa DPP kwa kushirikiana na magereza, manake mwendesha mashtaka wa serikali aweze kutumia mamlaka yake kikatiba wakati mwingine kuona wale watu wanapewa dhamana, wawepo uraiani ili kupunguza msongamano katika magereza yetu, ili kuweza kupokea wale tu ambao tayari ni wafungwa. Wafungwa hatuna option yoyote ya kuwatoa kule, lakini wale ambao ni mahabusu sasa wenye hizi kesi ambazo zimenyimwa dhamana, nadhani DPP kwa mujibu wa sheria ana uwezo wa kuwapa mamlaka hizi mahakama ndogo za chini kama Kisutu, na wao wakatoa dhamana kwa wale watu.
Angalau wakarudi mtaani, huku kupunguza misongamano mingi katika magereza yetu na kuweka sasa utaratibu kwamba kila anayekuja kama mtuhumiwa au kama mfungwa walau aweze kupimwa corona kabla ya kuingia katika magereza yetu ili kupunguza kuleta mlipuko mkubwa katika magereza yetu. Eneo lingine ambalo sasa tunajaribu kusisitiza zaidi ni kuomba sasa taasisi zetu zote kwa ujumla, mahakama na wengine wote, waone ni namna gani wanaweza wakatoa utaratibu mzuri, mwongozo mzuri wa namna gani na taasisi pia hizi na nyewe zikawa na zimeguswa na tatizo hili la corona, kwa sababu huku ndiko watuhumiwa wanakwenda, walalamikiwa wanakwenda, wanasheria wanakwenda. Kwa hiyo ni maeneo yote katika sekta zetu hizi tatu, magereza, polisi na mahakama, ni muhimu pia wenyewe kuona umuhimu wa kutoa miongozo ambayo itasaidia kupunguza kusambaa kwa virusi hivi vya corona hapa nchini.